Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jero Complex na TI mita 100 utakuwa umefika kanisani. Nimekualika Jumanne na Jumatano. Ukifika hapa, kama ni sifa ni namba moja, kama ni kuabudu namba moja, kama ni maombi kuja tuombe na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Kitu kingine ningeomba mwana Kenya yoyote mahali pote iko tuko, tuache hasira, tuache shuki ya siasa, tujue ya kwamba nchi yetu ni nchi kubwa na nchi yetu inatufaa sisi wote, na sisi wote tunahitaji kuweka amani. Hatuna mahali pengine tutakimbilia. Tuombee Kenya, tuwe na umoja, tuwe na amani na tuache siasa ya shuki. Tuache siasa ya shuki, tuwe na umoja na tuwe na amani katika jina la Yesu Kristo. Na tukifanya hayo, Mungu atatubariki na atatutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nimekualika Jumapili hii na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana na Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Alitawanya bahari ya Shamu ikawa itike.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Aligawanya bahari ya Shamu ikawa itike.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Aligawanya bahari ya Shamu ikawa itike.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Twende, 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 cheza. Twende. Ametamalaki huku
Huku na huku,
ametamalaki huku,
huku na huku,
ametamalaki huku,
huku na huku,
ametamalaki huku,
huku na huku.
Hey, yelele.
Amina, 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 usifiwe Jehova. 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 Amina, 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 usifiwe Jehova.
Bwana watosha, ewe Bwana waweza, ewe Bwana watosha, ewe Bwana waweza.
Amina, amina, usifiwe Jehova.
Twende, cheza, cheza.
Usifiwe Jehova. Amina, amina, amina. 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 Usifiwe Jehova.
Cheza, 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 cheza.
Twende.
Cheza. Twende.
Cheza.
Twende, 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 twende. Cheza.
Cheza.
Cheza ya Yesu.
Hey.
Muziki wa Yesu.
Oka. Cheza.
Twende.
Twende.
Cheza.
Hey. Twende.
Amina.
Amina, amina, amina. Usifiwe Jehova. Amina, amina, amina. Usifiwe Jehova. Amina, amina, amina. Usifiwe Jehova.
Ewe Bwana watosha, ewe Bwana waweza, ewe Bwana watosha, ewe Bwana waweza, ewe Bwana waweza, ewe Bwana waponya, ewe Bwana waweza. Cheza, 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 yeah. Hey. Twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Shangilia Yesu. Twende. Cheza. Twende. Shangilia Yesu. Wapi shangwe na vigelegele?
Thank you, thank you, thank you, thank you. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri.
Wapi shangwe vigelegele kwa Yesu?
Usimtafute kaburini, amefufuka, amefufuka. Usimtafute kaburini, amefufuka, ishi milele. Usimtafute kaburini, amefufuka, amefufuka. Usimtafute kaburini, amefufuka, ishi milele. Everybody say,
Usimtafute kaburini, amefufuka, Amefufuka.
amefufuka, Sema.
Usimtafute kaburini, amefufuka, ishi milele.
Everybody say,
Usimtafute kaburini, amefufuka, amefufuka.
amefufuka,
Usimtafute kaburini, amefufuka, ishi milele.
Oh, minyororo imeanguka, nimewekwa huru,
Huru, nimesamehewa.
Usinitafute kati ya wasio na nguvu yoyo. Mimi nina nguvu, taishi milele. Usinitafute.
Usinitafute mautini.
Ay, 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 tele.
Nina uzima, Nina uzima. Usinitafute mautini.
Na uzima.
Nina uzima wake milele.
Usinitafute.
Usinitafute mautini.
Nina uzima.
Nina uzima, Nina uzima.
Tele.
Usinitafute mautini. Nina uzima wake milele.
Minyororo imevunjika. Mimi niko
Huru, nimesamehewa.
Na dhambi sina tena.
Tena.
Nimewekwa huru.
Nimesamehewa.
Aya, minyororo imevunjika. Nikawekwa
Huru, nimesamehewa.
Na dhambi sina tena.
Tena.
Nimewekwa huru.
Nimesamehewa.
Cha, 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 cha. Cheza, cheza, cheza.
Hey!
One more time, one more time, twende. Mama, mama. Ya, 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 ya.
Haya, seme. Here we go. Wapi shangwe? Hey, hey, hey.
Nimesamehewa. Mimi niko huru.
Nimependelewa, nimekombolewa.
Nimesamehewa.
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 Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Yeah, mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Nimependelewa,
Nimependelewa.
Nimependelewa,
Nimependelewa.
Nimekombolewa,
Nimekombolewa.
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 Cheza, cheza, tuche, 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 che. Sema Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu amenisamehe.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu, amenisamehe.
Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu amenisamehe. Yesu, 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 Yesu amenisamehe.
Oh, huru, eh, huru.
Huru.
Huru, eh, huru.
Huru.
Mimi niko Mimi niko huru.
Huru. Huru.
Nimependelewa. Nimeokolewa. Nimerejeshewa. Ay, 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 cheza. Ah.
Kasabina nayo. Kasabina nayo. Free, free.
Free.
Mimi niko free.
Free.
Free, free.
Free.
Mimi niko free.
Free.
Huru, huru.
Huru.
Huru, mimi huru.
Huru.
Huru, huru.
Huru.
Mimi niko huru.
Huru.
Free, free.
Free.
Mimi niko Free, free.
Huru. Free.
Mimi niko huru, huru.
Free. Huru.
Ay, ay, ay. Nimependelewa, nimeokolewa, nimefuniki, nimerejesha, nimeokolewa, nimekombolewa. Ay, ay. 1, 2, 3, 4, Jesus.
Naomba kila mmoja apate nafasi, kila mmoja tusimame na miguu yetu, tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Kila mmoja tusimame na miguu yetu. Haya, tuombe.
Baba mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme Mungu wa Israeli, mtakatifu wa takatifu, twaja mbele zako Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo Jehova, tunaliinua jina lako takatifu, tunakuabudu Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Yes. Yes.
Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Jehova.
Hakuna.
Sifa zote, pokea utukufu na heshima.
Ndio.
Asante Mwenyezi Mungu kwa sifa, asante kwa maabudu ambayo tumekuwa nao mahali hapa, asante kwa nyimbo ambazo zimeimbwa mahali hapa Jehova.
Yes. Ndio.
Imefika ni wakati wa neno lako Jehova Bwana, tunaalika Roho yako Mtakatifu Mwenyezi Mungu akashuke juu ya hii kanisa Bwana mabwana, kila moja Mwenyezi Mungu, neno lako Bwana mabwana likawa na wingi ndani yetu Jehova.
Yes. Ashuke. Yes. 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 Ndio.
Wakati mhubiri ananena Jehova kupitia neno lako Mwenyezi Mungu, neno lako linasema ya kwamba Jehova, kila kitu itapita Jehova, lakini neno lako litabaki kuwa.
Yes. Yes. Ndio.
Tunaomba Mwenyezi Mungu ukombozi kupitia neno lako, tunaomba uponyaji kupitia neno lako, tunaomba baraka kupitia neno lako.
Yes.
Mtu neno kama chombo chako umjaze kwa nguvu zako Bwana mabwana, na ukaweza kuonekana.
Jesus name. Yes. Yes.
Pokea sifa zote, utukufu na hata shukrani, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini.
Yes. Amen. Naomba kila mmoja tupate nafasi. Last time tulianza na wadada ama ni wanaume? Tulianza na wadada. Haya, leo ni wanaume. Wanaume wote, wanaume wote, wanaume wote wainue mikono juu. Ikiwa wewe ni mwanaume, ikiwa wewe ni mwanaume, hata iwe uko na mwaka moja na wewe ni mwanaume, tafadhali nisaidie kuinua mkono juu. Wanaume wainue mikono juu, wainue mikono juu wanaume. Fanya hivi, fanya hivi wanaume. Wanaume wa Jesus Winner, ai kwanza juu ndio wengi sana wanaume. Wanaume wanakatalia juu. Inua kabisa. Sitaki mshindwe. Shingo haijai shida kichwa. Leo mkishindwa. Mkishindwa. Haya, wanaume wote 1 2 3. Sawa. Sawa. Sawa, sawa. Wanaume nimewasikia. Sasa ngoja kidogo. Si mko na Filipi? Eh? Haya, wadada wote wa Jesus Winner Ministry wainue mikono juu. 1 2 3. Kwisha. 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 Sasa basi tosha.
Asante. God is good. God is good. Angalia jirani yako mwambie God is good and all the time. Asante. Mwangalie tena mwambie you are in the right place at the right time, serving the right God. Nimeokoka, napenda Bwana Yesu. Jumapili ya leo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hii nafasi nimeweza kukabidhiwa Jumapili ya leo. Huyo Mungu apokee sifa zote. Sasa inua mikono yako juu, tupatie huyu Yesu Kristo ambaye ametupatia uhai. Makofi, makofi, makofi. Makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi. Wow, wow, wow. Wonderful, wonderful. Asante. Thank you so much. Nataka tuingie katika neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Tuingie katika neno la Mwenyezi Mungu. The Gospel of Luke, Injili ya Luka, Luka, Mathayo, Marko, Luka 23. Luke 23 from verse 39. Kisha nitatoka hapo Nitasoma kitabu kingine moja na Mungu atatubariki sana. The book of Luke, kama umefika hapo sema amen. Haya, nitasoma. Inasema hivi: mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa msalabani alimtukana akisema, je, si kweli kwamba wewe ndiwe Kristo? Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, wewe humuogopi Mungu hata kidogo? Wewe umepata adhabu hiyo hiyo. Wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyotenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Kisha akasema, E Yesu, unikumbuke siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unikumbuke wakati utaingia katika ufalme wako. The Gospel of John, Mathayo, Marko, Luka, alafu John. The next book, chapter 4, Yohane mlango wa 4. Toka Luka ingia Yohane. Chapter number 4. Chapter number 4. Gospel of John chapter 4 from verse number 1. Kama uko hapo sema amen. The Bible says, Mafarisayo walisikia kwamba Yesu alikuwa anabatiza na kuwapata wanafunzi wengi kuliko Yohane. Lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuwa anabatiza ila wanafunzi wake. Basi Yesu aliposikia hayo, alitoka Yudea akarudi Galilaya. Na katika safari hiyo ilimbidi apitie Samaria. Basi mstari wa 5, akafika Sukari, mji mmoja wa Samaria, karibu na shamba ambalo Yakobo alikuwa amempa mwanawe Yosefu. Mahali hapo palikuwa na kisima cha Yakobo, naye Yesu kutokana na uchovu wa safari akaketi kando ya kisima. Akaketi kando ya kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Basi mwanamke mmoja Msamaria akafika kuteka maji. Yesu akamwambia, nipatie maji ninywe. Sema amen. Verse 8. Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Lakini huyo mwanamke akamwambia, wewe ni Myahudi, mimi ni mwanamke Msamaria. Unawezaje kuniomba maji? Wayahudi hawakuwa na uhusiano na Wasamaria katika matumizi ya vitu. Yesu akamjibu, kama tu ungalijua, ungalitambua zawadi ya Mungu na ni nani anayekuambia nipatie maji ninywe, ungalikwisha muomba naye angekupa maji yenye uhai. Sema amen. Ungekwisha muomba naye angekupa maji yenye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, Yesu anahitaji. Huyo ni kama hakuamini vizuri. Angalia mwenye ako kulia na kushoto, mwambie vizuri, Yesu anakuhitaji.
Yesu anakuhitaji.
Mwambie na sauti kubwa, Yesu anahitaji.
Yesu anahitaji.
Anahitaji.
Mahali tumesoma Injili ya Yohane, the Gospel of John, kitabu cha 4 cha Biblia katika Agano Jipya, ni wakati ambapo Yesu Kristo ameendelea na huduma na Yohane ambaye alikuwa katikati ya wanafunzi wake ananakili jambo ambalo limetukia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuwa katika huduma na Yesu alichagua kujinyenyekesha. Yesu hakuenda kupitia farasi wala hakutumia punda, kwa sababu kama angefanya injili yake kupitia farasi, waliokuwa wakitembea kwa miguu hawangempata. Hakupanda juu ya punda milia, kwa sababu kama angepanda juu ya punda, wale ambao hawakukuwa na uwezo hawangempata. Alichagua kujinyenyekesha. Injili ambayo ilikuwa na huduma ya unyenyekevu, Akatembea katika ulimwengu huu kutoka eneo moja hadi nyingine. Ilimbidi tu mara kwa mara, kwa sababu moja ama nyingine, alikuwa anabadilisha hali yake ya matembezi, anatumia njia nyingine, lakini kwa mara nyingi alikuwa amechagua kutembea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio tajiri kama Zakayo akikutana na yeye katika mti anaweza kumpata Kristo na maisha inabadilika. Na maskini ambaye hana nguvu na uwezo wa kuchukua farasi anaweza kutana na Kristo katika kichochoro, katika barabara, mahali popote Yesu alikuwa. Napenda hiyo injili ya Kristo kwa sababu alifanya hivyo ili wewe na mimi tuweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Alichagua kujinyenyekesha. Alikuwa na uwezo, angetiririsha utajiri wa mbinguni, angetumia farasi, angetumia punda, angetumia wanyama waliokuwa na mbio, lakini alitembea. Alichagua kujitembeza ili walio chini na walio juu, wa tabaka ya serikali na watu kama Petero ambao walikuwa wanyenyekevu, wenye msingi mdogo, wanaweza kukutana na Kristo.
Ndio. Amen.
Na nimekuja kukuletea huyo Kristo asubuhi ya leo, ya kwamba Yesu anakutembelea hapa siku ya leo.
Ndio. Amen.
Kama unaamini sema niko hapa.
Niko hapa.
Yesu Kristo anatembea siku ya leo, na anatembelea yule ambaye anainua imani yake siku ya leo.
Ndio.
Wewe ambaye utatoa imani yako, usiangalie ni pasia na kuhubiria ama ni reva na kuhubiria, usiangalie kimo changu ama upana wangu ama ukonda, lakini uchukue neno la Mungu kwa imani, na huyu Kristo atakutana na wewe na maisha yako yatabadilika siku ya leo.
Amen.
Yesu ametoka kufanya injili na ametoka eneo linaitwa la Judea. Na wakati ametoka Judea akaonelea ni vyema, neno la Mungu linasema ilimbidi apitie katika mji uitwao Samaria.
Ndio.
Yesu Kristo akafika katika ile eneo ya Samaria na akaingia katika mji unaitwa Sukari. Sema Sukari.
Sukari.
Akaingia katika ule mji, na katika ule mji Yesu, neno la Mungu linasema, nataka ushike haya maneno, alikuwa amechoka sana. Alikuwa amechoka na kwa sababu ya huduma aliyokuwa amefanya.
Yes.
Amefanya ukombozi.
Ndio.
Ametoka mbali na mwili wake umechoka.
Ndio.
Kama vile Kristo amekuwa akikutetea, amekuwa akikutembelea, hajawahi choka na kukuhudumia.
Ndio. Ndio.
Amekuwa akitembea kwako na hajawahi ona urefu wala upana.
Yes.
Alikuwa akifanya huduma ya Mungu Baba, alikuwa akiponya na alikuwa akifufua.
Amen.
Ametoka mbali kufanya kazi ya Mungu na ametembea sana.
Ndio.
Na huyu mwana wa Mungu sio malaika, lakini mwana wa Mungu, the son, the firstborn son, amefika katika mji, ameingia Roysambu na amefika katika kisima cha Jesus Winner.
Yes.
Akafika na jambo la kwanza, Kristo akakalia kile kisima kwa sababu mwili wake umechoka. Amechoka sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya kazi ya Baba ambayo anaifanya.
Yes. Amen.
Mwili wake umechoka. Kama mwanadamu amechoka, amechoka na inambidi akalie kile kisima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Akakalia kisima ambacho anajua ni cha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Mungu anajua leo katika eneo la Roysambu kuna kisima kinaitwa kisima cha Jesus Winner.
Yes.
Na hiki kisima kinatambulika na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Na Kristo mwana wa Mungu ametumwa hapa siku ya leo. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Yesu amekuja hapa, lakini nataka ushike haya maneno. Yesu amechoka, anahitaji mtu wa kumpatia maji katika kile kisima.
Amen.
Anahitaji mtu mmoja wa kukuja kumpatia maji kutoka kile kisima. Kisima ni chake na hana shida na kisima, hata maji yako ndani ya kile kisima. Na Yesu ako na uwezo wa kuingia ndani ya kisima, kamba avute maji kutoka chini, lakini hana haja na hiyo. Anataka mtu atalipa gharama ya kutambua ni nani ameingia kwa kisima na amtolee maji, maisha yake yabadilishwe.
Amen. Amen.
Anataka mtu ambaye atamtambua, mtu ambaye atatambua ni nani ameingia katika kisima.
Yes.
Somebody who will recognize Jesus Christ has come in Jesus Winner Ministry Roysambu.
Yes.
Mtu ambaye atatambua ni Kristo amefika katika kisima.
Mm-hmm.
Amechoka na ameketi, amekuja mchana.
Hajakuja usiku mpendwa. Kristo hajatembea leo kama umelala. Ako hapa asubuhi peupe. Usikuwe na sababu ya kusema haukusikia kwa sababu ulikuwa umelala. Usikuwe na sababu ya kusema ulikuwa katika biashara zako. Amekuja saa 6 ya mchana wakati watu walikuwa wanaenda kuchota maji.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Watu wa tabaka zote wanaenda kuchota maji. Na uzuri wa kisima, kisima haina Mwafrika, haina mzungu. Kisima haina Mkristo wala Muislamu. Kisima ni yeyote anahitaji huwa anaenda kuchota maji. Kisima haina tabaka. Kisima haina ubaguzi. Yesu amefika katika kisima cha Yakobo. Anajua hiki kisima ni chake, kimeitanishwa na yule ambaye anaitwa Yakobo.
Ndio.
Lakini hiyo sio shida na haja yake. Amechoka mwili, anahitaji mtu atatambua ya kwamba nimechoka, na zaidi ya kuchoka ninahitaji maji ambayo yako katika hiki kisima. Hiki kisima ambacho mimi mwenyewe ndiye nimepeana maji haya. Haya maji yanabubujika katika hiki kisima. Ni Yesu mwenyewe alipeana.
Ndio.
Kila kitu kiko hapa katika hii madhabahu, kila neema na kibali na baraka na utajiri ulio mahali hapa ni Yesu alipeana. Lakini leo Kristo huyu amekuja na amekaa katika kisima cha Jesus Winner Roysambu.
Ndio.
Anataka mtu ambaye atatambua Yesu ako hapa, lakini amechoka, anahitaji mtu wa kumpatia maji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahitaji mtu, ambie jirani yako Yesu anahitaji mtu
Anahitaji mtu
Ndio.
ambaye atamtambua na achote maji katika kisima.
Amen.
Amen.
Watu wakaanza kukuja. Yesu ako pale amekalia kisima, anaona watu wakikuja wanachota maji katika kisima, wanakuja na wanaondoka. Pengine akaona Myahudi amekuja, akaona mtu ambaye ametoka kaskazini amekuja, akaona hata watu wa kila aina, tajiri wanakuja, akaona maskini wanakuja, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anamtambua. Amechoka na yeye ndiye mwenye kisima, amepeana yale maji katika ile kisima, lakini hakuna mtu ambaye anamtambua. Ameketi katika kisima. Hata Petero, Yohane, Mathayo, watumishi wote, wanafunzi wote, Yesu amewaondoa. Maana wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, walikuwa wanasimama saa zingine kama kizuizi ya kwamba sio kila mmoja anaweza kumkaribia.
Ndio.
Ndio.
Lakini Yesu hiyo siku alituma Petero, Yohane, Yakobo, Mathayo, Lawi, kila mwanafunzi, akaondoa kila kizuizi. Ile yule atakayemtambua leo, hakutakuwa na kizuizi cha kukuja kwa Yesu.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Hakutakuwa na kizuizi cha kupatana na Yesu. Hakutakuwa na kikwazo cha kukutana na Yesu.
Ndio.
Hakutakuwa na sababu. Petero ametumwa kwa sababu Yesu anajua Petero anampenda, na Petero anaweza zuia watu wengine wakuje.
Ndio.
Yesu ametembea siku ya leo, na my brother, my sister, hakuna kitu kinasimama katikati yako na Yesu. Amefungua njia na barabara. Sasa ni wewe utambue Yesu ako mahali hapa, akubadilishie maisha yako. Ukitambua Kristo na umpatie maji katika kisima.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatuma wanafunzi wote, kila mmoja, mwanafunzi wa kwanza hadi wa pili, wa tatu hadi wa 12. Kila mmoja ametumwa na ameondolewa. Imebakia Yesu na amechoka na ameketi katika kisima. Watu wakakuja, wadada na wamama wakakuja na vikombe na kila kitu wanachotumia kuteka maji. Lakini Yesu ako pale kando. Hata sura yake anaonekana amechoka. Mtu amechoka, ametembea, hata miguu yake unaona iko na vumbi. Pengine akona hisia za uchovu. Anaonekana kana kwamba amelemewa, ameshindwa na safari kwa sababu ya uchovu, kwa sababu ya vile amejitolea.
Ndio. Yes.
Amesimama tu kando ya kisima ili yule atakayemtambua aweze kuchota maji na kumpatia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Yesu ako mahali hapa siku ya leo, my sister, my brother.
Yes.
Yesu ameingia katika hiki kisima. Wewe ndiye haujatambua Yesu ako hapa. Yesu hana shida na hiki kisima. Hiki kisima ni cha Jehova, lakini anataka mtu mmoja katikati ya hawa watu wote, mtu mmoja ambaye atatambua nani amekuja leo Jumapili ya mwisho ya Julai, ameingia mwenyewe katika hiki kisima.
Ndio.
Umpatie maji abadilishe maisha yako.
Amen.
Amen.
Uchote maji katika kisima, huyu Yesu akunywe abadilishe maisha yako.
Amen. Yes.
Wamama wakakuja wakachota maji wanaenda, na Yesu hakuna mtu alikuwa anaongelesha. Kama vile Kristo amejalia watu na amebariki watu na amekujalia baraka zote.
Yes.
Wanakuja wanachota maji, hana shida na hiyo kuchota na kuchukua baraka, hiyo hana shida, lakini anataka mtu ambaye atatambua kuna mtu ako hapa kando, mwenye kisima amejileta siku ya leo, mwenye kisima amekalia katika hiki kisima.
Yes.
Anataka mtu ambaye atakuja macho yake yafunguliwe.
Yes.
Macho ya kiroho yatambue siku ya leo ya kwamba nimekuwa Jesus Winner kutoka wakati ilianza Zimmerman, kutoka wakati tulikuwa kwa hema, kutoka wakati tulikuja mahali hapa.
Yes. Ndio.
Lakini leo Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 7, mtu ambaye macho yake yatafunguliwa amuone Yesu Kristo akubadilishie maisha yako.
Ndio. Yes.
Amen.
Mtu ambaye leo macho yake yatafunguliwa, sio tu kukuja kwa kisima cha Jesus Winner.
Ndio. Yes.
Leo ukuje kwa kisima na umuone Kristo na upatie maji, aongee maneno, maisha yako, familia yako ibadilike kuanzia leo.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama wakakuja na wakachota maji na wakaondoka. Yesu Kristo usipomtambua anaweza kunyamazia. Wanakuja wanachota wanaondoka, Yesu haongei, ametulia, amenyamaza. Wanakuja wanachota maji wanaondoka, lakini Yesu anangojea ni nani huyu ambaye, somebody who will recognize, mtu ambaye atatambua uwepo wa Kristo, mtu ambaye atatambua kuna mtu ambaye si wa kawaida ako kwa hicho kisima, kuna mtu ambaye si wa kawaida ameketi.
Ndio.
Mama Msamaria akakuja. Mama Msamaria akaingia katika kisima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mama Msamaria sio Myahudi na sio wa ile kabila ya Israeli. Mama Msamaria, mama mwingine hapo, mama ambaye hajaitanishwa na kabila la Juda wala la Lawi, mama tu ambaye anajua kuna Mungu mbinguni.
Ndio.
Lakini huyu mama akafika katika kisima.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameingia huyu mama, tuna hata jina lake hatuambiwi.
Yes.
Lakini huyu mama, jambo la dhamana, alipofika katika kisima, Bwana Yesu asifiwe,
Yes. Ndio.
Amen.
kukaanza kukua na maongeo katikati yake na Bwana Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huyu mama akafika akiwa tayari kuchota maji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipokuwa anachota maji, Yesu Kristo akaanza kumuongelesha.
Yes.
Kuna mtu ambaye siku ya leo ameingia vile aliingia, lakini ni ya kuhakikishia leo utamuona Yesu na maisha yako yatabadilika.
Ndio.
Amen.
Kuna mtu ametoka na shida zake mahali ametoka.
Yeah.
Kuna mtu ambaye ametoka mahali alitoka asubuhi ya leo.
Yes.
Ulitoka mbali na umetoka karibu, lakini nakuhakikishia kama huyu mama Msamaria, kama utatambua huyu Yesu, maisha yako yatabadilika.
Yes.
Mama Msamaria maisha yake akaanza kumuongelesha Bwana Yesu.
Amen.
Wakaanza kuongea pamoja na Kristo.
Uh-huh.
Ndio.
Ni mtu ambaye hajaitanishwa na kabila lolote la kiungu, lakini kufika akatambua kuna mwanaume ako mahali pale.
Ndio.
Huyu mama hata sijajua jina lake, sijui hata kama ako na bwana ama bibi mpaka mahali tumesoma, hata sijui kabila lake ni gani. Kuna watu ambao hawana mambo makubwa, hawajulikani kule wametoka, historia zao sio kubwa, majina yao sio majina makubwa, lakini ukitambua Yesu Kristo anabadilisha maisha yako, anafunika uchi wako, anabadilisha shida zako.
Ndio.
Mama Msamaria hata kama hana mambo makubwa, amefika na kutambua kuna mwanaume katika kisima.
Ndio.
Yes.
Yes.
There is somebody special amefika katika kisima.
Yes.
Akaanza kuongea na huyu mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama Msamaria amekuja kuchota maji, lakini Yesu Kristo anataka kubadilisha maisha yake. Akaanza kumuongelesha, akaanza kumpatia visababu. Yesu akamwambia, ninahitaji unipatie maji.
Yes.
Hajakuitisha kitu kikubwa. Yesu hataki mambo makubwa kutoka kwako.
Mm-mm.
Sio kitu kubwa my brother Thiongo, sio kitu kubwa my brother Gideon, sio kitu kubwa my sister.
Mm-mm.
Kile Mungu anaita, hakuitisha huyu mama nyama ya kuku, hakumuitisha nyama choma, hakumuitisha kitu kikubwa. Alimwambia kile ambacho unaweza kufikia, kile kiko ndani ya kisima,
Ndio nataka.
Ndio.
Hiyo.
hicho ndicho ninataka.
Ndio.
Sio kile ambacho hauna, sio kile ambacho huwezi fikia, sio yale mambo makubwa ambayo hauna. Hicho kidogo nimekupatia, nataka unipatie nibadilishe maisha yako.
Ndio.
Amen.
Kile ulicho nacho.
Yes.
Hakumuitisha mambo makubwa, alimwambia nataka unipatie maji nikunywe. Maana huyu mama uwezo wake ni kufikia yale maji.
Huyu mama nguvu yake anaweza fikia ile maji.
Yes.
Huyu mama uwezo wake anaweza chukua yale maji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia nataka unipatie maji nikubadilishie maisha yako.
Ndio.
Kuna mtu hapa siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Msamaria anaongea na Kristo. Lakini jambo moja kile ambacho huyu mama hajui, huyu mtu anaongea naye sio mtu wa kawaida. Huyu Yesu anaongea naye sio mtu wa kawaida.
Yes.
Ambia jirani yako Yesu si mtu wa kawaida.
Yesu si mtu ya kawaida.
Ambia jirani yako vizuri, Yesu sio mtu wa kawaida.
Yesu sio mtu ya kawaida.
Mama Msamaria akaambia nipatie maji nikunywe.
Ndio.
Nipatie maji nikunywe.
Yesu akaambia mama.
Yesu akaambia mama ampatie maji nikunywe. Maji yako pale, mama Msamaria yako pale. Ni kuchukua kile Mungu amekupatia, upatie huyu Yesu aongee maneno, maisha yako yabadilike.
Amina.
Ni kile uko nacho uichukue. Hakwambii mambo ya ng'ambo na nje na kando. Ni kile huyu mama Msamaria anaweza fikia. Kisima imekuwa ikimshibisha.
Ndio.
Amekuwa akikuja anachukua maji anapelekea familia yake.
Ndio.
Wanapata nguvu ya kuendelea siku mbili tatu. Kuna kitu Mungu amekupatia na ndiposa imekufikisha mahali imekufikisha. Familia yako inaendelea, watoto wanasoma, nyumba unalipa, gari uko nayo. Kuna kitu Mungu alikupatia kupitia kisima. Sasa leo amerudi kwa kisima, anataka mtu mmoja katika kisima atambue Yesu amefika, ampatie kile unaweza fikia, apanue maisha yako zaidi.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie na maji nataka kukunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero ametumwa nyama. Ukisoma Biblia inasema Petero na wanafunzi walitumwa nyama. Yesu hakukuwa na haja na nyama. Anajua kile anataka ni maji kutoka kisima. Kile huyu mama anaweza nipatia.
Ndio.
Kile unaweza fikia ndicho Yesu anataka.
Yes.
Kile ambacho mkono wako utafikia.
Yeah.
Kile alikupatia amekuja kukuomba. Imagine kisima ni cha Yesu na maji ni ya Yesu, lakini anaomba huyu mama, tafadhali nipatie, nipatie.
Ndio.
Na kila kitu ni cha Yesu, lakini anakuomba nipatie nikubadilishie maisha yako.
Amen.
Nipatie. Ako na uwezo. Yesu ako na uwezo ya kutoa maji kutoka ile kisima, hata kuiongelesha. Aliongelesha mti akasema hii mti ikauke, na mti ulikauka. Alikuwa na uwezo wa kufunga kisima na maji yasibubujike, lakini hataki kufanya.
Yes.
Anataka kile amekupatia umpatie abadilishe maisha yako.
Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umpatie abadilishe maisha yako.
Mpatie akupatie.
Umpatie akupatie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upatie Kristo akupatie kile alicho nacho.
Ndio.
Kuna kitu ambacho Kristo amekupatia. Najua kuna kitu, my brother, my sister, umekuwa ukikuja na katika hiki kisima kuna maji ya uhai, kuna maji ya neema yako mahali hapa ambayo umekuwa ukikuja kila Jumapili na unachukua. Lakini leo mwenye kisima amefika Roysambu. Mwenye kisima ameingia ndani ya hiki kisima.
Ndio.
Anahitaji utambue ako mahali hapa. Na kile alikupatia utoe sehemu kidogo umpatie, kwa sababu amechoka na ako kiu.
Yes.
Na ni wewe anakuambia anataka maji ili abadilishe maisha yako.
Amen. Naye akupatie living water.
Akupatie the living waters.
Yes.
Mama akaanza kumwambia kwamba sisi na nyinyi huwa hatuongeleshani. Akaanza kupeana visababu.
Yes.
Ambia jirani yako wachana na visababu. Ambia jirani yako wachana na visababu.
Wachana na visababu.
Washana na kisababu.
Wachana na visababu ya kusema niko na mahitaji mengi, sijalipia mtoto wangu kile, sijashughulikia jambo fulani, kuna kitu nahitaji kufanya, kuna nyumba nahitaji kukamilisha, kuna safari nahitaji kukamilisha, kuna ujenzi nahitaji kukamilisha. Huyu Yesu anakuongelesha, anajua mahitaji yako kabla umwambie. Anajua kile unahitaji hata bila kumwambia. Anajua mtoto wako anahitaji karo, anajua unataka kununua shamba na kujenga nyumba ya mawe.
Ndio.
Kile anakuambia nipatie maji.
Yes.
Anajua unahitaji kuenda ng'ambo, visa anajua unahitaji.
Yes.
Lakini Yesu anahitaji maji kutoka mikono yako.
Yes.
Anajua ya kwamba unataka mtoto wa miujiza.
Yes.
Yesu anajua mahitaji yako yote. Lakini Jumapili ya leo mwenye kisima kuna kitu anataka kutoka kwako.
Yes.
Anajua uko na shughuli moja na nyingine.
Yes.
Anajua madeni ulionayo.
Yes.
Lakini Yesu Anakuhitaji.
Yes.
Kuna kitu anahitaji kutoka kwako.
Ndio.
Yes.
Ndio, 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 ndio.
Kuna kitu anahitaji.
Anahitaji.
Yesu anahitaji.
Yes.
Kuna kitu anahitaji, my brother.
Ndio.
Amechoka na ako na kiu. Mungu hata aliumba ulimwengu na siku 6, ya 7 akapumzika, maana alikuwa amechoka. Yesu amechoka na anahitaji mtu mmoja katika madhabahu ya Jesus Winner, yule atakayeelewa ni nani anaongea, ni nani huyu anamuongelesha, maisha yake yabadilike. Ni nani huyu anakuongelesha siku ya leo? Anajua mahitaji yo, anajua hata huyu mama akikuja hivi, Yesu alikuwa anamjua. Aliambia Nathanieli ya kwamba nilikuona ukiwa chini ya mti, hata kabla ukuje nilikuwa ninajua vile unaendelea.
Yes. Ndio. Exactly.
Ninajua mahitaji yako yote, ninajua shughuli zako zote, lakini kwa sasa nipatie maji niweze kukunywa.
Zote. Amen.
Nipatie maji nikunywe.
Yes.
My brother, Yesu anahitaji kikombe cha kile ambacho unaweza, kile ambacho uko nacho, akubadilishie maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama akampatia visababu. Yesu akamwambia kama ungejua, kama ungejua ni nani anakuongelesha.
Yes.
Ndio.
Wewe ndiye haujajua Yesu ni nani.
Ndio.
Kama ungejua Yesu wa hii madhabahu, kama ungejua Yesu amepeana hii neema.
Yes.
Akamwambia mama, kama ungejua ni nani anakuongelesha, kama ungejua ni nani anakuongelesha siku ya leo, sio pasi anakuongelesha. Kama ungejua ni nani anakuongelesha, sio pasi anaongea, lakini kuna Yesu anaongea kupitia mimi.
Yes.
Kama ungejua ni nani anakuongelesha, kama unajua ni nani anakuambia siku ya leo ya kwamba anahitaji kutoka kwako, wachana na ile maji anakuambia kupatie.
Yes. Yes. Yes.
Kama ungetambua ni nani anakuongelesha, kama ungejua ni nani alianzia hii kazi njema,
Ndio.
Yes.
kama ungejua yule huwa anaponya kansa ni nani, kama ungejua ni nani anakuongelesha.
Ungejua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ungejua,
Yes. Ungemtambua.
Kama ungemtambua dadi, kama ungetambua ni nani anakuongelesha, sio maji ungemwambia akupatie, ungeniambia mimi Yesu Kristo
Ungemtambua. Yes.
Yes.
nikupatie maji ya uhai.
Yes.
My God, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna mtu ambaye Yesu anahitaji umpatie kile uko nacho. Sikiza hapa, alimwambia kama ungejua ni nani anakuongelesha, ungeniuliza na ningekupatia uhai. My God.
Yes.
Kuna watu wako hapa lakini kile hata walicho nacho, baraka walizonazo, ukienda mwezi moja mbili huwa inakufa, inasambaratika. Ukianzia lolote haliwezi kuendelea kwa sababu kuna kifo inakufuata. Huyu mama alikuwa anakuja kukunywa maji, lakini Yesu anamwambia kama ungejua ni nani anakuongelesha, ungemwambia akupatie maji ya uhai. Na maisha yako yatapata uhai.
Amen.
Kuna mtu ambaye siku ya leo anahitaji kubadilishiwa maisha yake.
Amen. Yes. Ndio.
Roho ya kifo iondolewe, uhai upatikane.
Yes.
Roho ya kumaliza iondolewe, uhai upatikane.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ungejua ni nani anakuongelesha, ungemwambia nipatie maji ya uhai, na ningekupatia maji na maisha yako yangeendelea.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye siku ya leo Yesu anahitaji umpatie kikombe cha maji, umpatie maji ambayo amekugawia na amekujalia,
Ndio.
Yes.
naye kile alichonacho awachilie ndani ya maisha yako.
Yes.
Akupatie uhai katika maisha yako.
Yes.
Aweke uhai juu ya watoto wako.
Yes.
Aweke uhai kwa mikono yako.
Yes.
Aweke uhai kwa kazi yako.
Ndio.
Aweke uhai kwa masomo yako.
Yes.
Lakini anahitaji umpatie maji ile kile alichonacho aweke ndani yako.
Yes. Hallelujah.
Kile alichonacho aweke ndani yako.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwizi, narudi hapo, mwizi akakutana na Kristo msalabani. Wezi wawili, wahalifu wawili. Yesu ako pale msalabani, ameshatundikwa, ako pale juu katikati. Kulia na kushoto ni wahalifu, watu ambao wameiba, wameshikwa mahali pale, my brother Thuo. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Watu ambao wamefanya makosa wako pale, wahalifu wawili.
Yes.
Yesu ako katikati yao.
Ndio.
Wameletwa kwa sababu ya shida zao na makosa yao.
Ndio.
Yesu hana kosa lolote. Ako pale katikati yao.
Yes.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu ako karibu kukata roho.
Yes.
Lakini hata mahali pale anahitaji bado mtu ambaye atamtambua.
Ndio.
Yes.
Mwizi mmoja akaanza kutukana Yesu.
Ndio.
Akaanza kudhihaki Yesu. Akaanza kuongea maneno ya kuropokwa. Akaropokwa maneno hata haelewi ni aina gani.
Ndio.
Akaongea maneno si ya ukweli. Akapaka Yesu matope.
Ndio.
Akamsulubisha na makosa siyo yake.
Yes.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaongea mabaya ya Yesu. Akaongea mabaya kuhusu Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini huyu mwizi mwingine, neno la Mungu linasema akakemea mwenzake. Amekosea na ameletwa hapo kwa sababu ameiba.
Ni kweli.
Ndio.
Lakini hawezi tukana Yesu.
Yes.
Ako na shida na ako na makosa.
Yes.
Lakini hawezi chokoza Yesu.
Ndio.
Yes.
Hawezi paka Yesu matope.
Ndio.
Sio mtu mzuri, lakini kwa Yesu hawezi mpaka matope.
Ni mokora.
Ndio.
Ako na makosa yake, lakini kwa Yesu hawezi mpiga msalaba.
Ndio.
Ako na shida zake, lakini Yesu hawezi mnyoshea kidole.
Ndio. Yes.
Kuiba ameiba, lakini Yesu hawezi mnyoshea kidole.
Yes. Ndio.
Ukimwachia pesa yako atapita nayo.
Yes.
Ukimwachia watoto wako anaweza pita na wao.
Ndio.
Lakini Yesu Kristo hawezi mnyoshea kidole.
Amina. Amina.
Ni mbaya upande moja, lakini kwa Mungu ni mtu mzuri.
Amina.
Upande moja ako na udhaifu.
Yes.
Upande moja amekataliwa.
Yes.
Lakini aliambia mwenzake, mimi namuogopa Mungu.
Yes.
Hata kama nimeiba, siwezi paka Yesu matope.
Amina.
Hata wengine wakimpaka matope, sitapaka Yesu wangu matope.
Yes.
Amen.
Hata wengine wakisema hakuna Yesu, nitasimama na huyu Yesu.
Yes. Hallelujah.
Hata wengine wakisema Yesu alikufa, nitasimama na huyu Yesu.
Ndio. Yes.
Hata wakisema Yesu ananuka, nitasema nitanuka pamoja na Yesu.
Yes. Kabisa, kabisa.
Nitakaa kwa Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ako na makosa yake, lakini hawezi nyosha kidole kwa Yesu.
Yes. Ndio.
Yes.
Amepungukiwa, lakini hawezi piga Yesu.
Yes. Yes.
Ni mtu mbaya kwa familia, lakini kwa Yesu hawezi mnyoshea.
Uh-huh. Yes.
Kwa ofisi hatakikani, lakini kwa Yesu hawezi mpaka matope.
Yes. Yes. Hapo ni tamu.
Hawezi mpaka matope.
Hapo rudia.
Hawezi mpaka matope dadi.
Ndio.
Ako na makosa, ndiposa ameletwa katika msalaba.
Mingi.
Ako na makosa, sio mtu mzuri. Upande moja sio mtu mzuri.
Yes.
Upande moja ako na udhaifu.
Yes.
Upande moja familia imemshinda.
Yes.
Familia imemkataa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Familia ilishindikana, ndiposa akapelekwa kwa police station.
Yes.
Maaskari wakasema tumeshindwa, mpelekeni kwa mahakama.
Ndio.
Mahakama ikashindikana, jaji akasema apelekwe kifo.
Yes.
Lakini upande mwingine mbele za Mungu hawezi nyoshea Mungu kidole. Hawezi nyoshea Mungu kidole.
Amen.
Yes.
Ako na ubaya wake, lakini ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ako na udhaifu, lakini kwa Mungu hawezi mpiga.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua ni mhalifu, najua sio mtu mzuri, najua hajakamilika, lakini kwa Yesu Kristo hawezi ongea mabaya.
Amen.
Wengine wakiongea anawanyamazisha.
Ndio.
Yeye ni mwizi, lakini anakemea mwizi mwenzake.
Yes.
Anamwambia wachana na huyu Yesu.
Yes.
Alinitoa nilipokuwa chini.
Yes.
Alinifufua wakati nilikuwa nimekufa.
Yes.
Sikuwa na kazi akanipatia.
Ndio.
Sikuwa na mtoto amenipatia.
Yes.
Sikuwa na neema alinipatia.
Yes.
Sikuwa na masomo alinipatia.
Yes.
Sikuwa na chochote amenipatia.
Yes.
Sikuwa na kanisa amenipatia.
Ndio.
Sikukuwa na kibali amenipatia.
Yes.
Sikukuwa na utajiri amenipatia.
Ndio.
Sikukuwa na chochote amenipatia.
Yes.
Akamwambia siwezi paka Yesu matope.
Amen.
Amenitoa mbali.
Ndio.
Amenitoa kwa mashimo.
Yes.
Amenitoa katikati ya kifo.
Yes.
Akasema nyamaza. Yesu siwezi mkemea.
Nyamaza. Keep quiet.
Keep quiet. Akanyamazisha mhalifu mwenzake.
Yes.
Akamwambia siwezi ongea mabaya huyu mtu.
Yes.
Huyu Yesu hana makosa yoyote.
Yes.
Huyu Yesu hakuna kosa ako nalo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Usikubali kupaka Yesu matope wengine wakimpaka matope.
Ndio.
Yes.
Wakirusha mawe usirushe mawe.
Yes.
Wanyamazishe na useme Yesu anaweza.
Ndio.
Waambie Yesu wangu bado anaishi.
Yes.
Sikukuwa ninaona lakini sasa ninaona.
Yes.
Nilikuwa kiwete lakini leo ninatembea.
Ndio.
Sikukuwa ninavaa leo ananivalisha.
Sikukuwa na bibi, alinipatia bibi.
Yes.
Sikukuwa na watoto, amenipatia watoto.
Yes.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Akaambia mhalifu mwenzake, huyu Yesu hana makosa.
Hana. Hana.
Hana makosa.
Ndio, hana.
Yesu hana makosa.
Yes.
My God, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhalifu, unajua ako pale msalabani.
Ndio.
Hata kile wanaongea na Yesu na mwenzake hakuna mtu anasikia, maana wako mahali juu, mahali pale juu. Watu wako mbali kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao mahali walikurusha umeangukia mikono ya Yesu.
Yes.
Kuna watu walikurusha kwa kifo, lakini sio kifo umeangukia, umeangukia mikono ya Yesu.
Amina.
Kuna watu walikurusha kwa umaskini, lakini sio maskini unaangukia, umeangukia mikono ya Yesu.
Yes.
Kuna watu walimalizana na wewe wakasema kazi yako tumemaliza, wewe utarudi ushago, wewe utakufa mapema.
Amen. Ndio.
Huyu mwizi walimalizana na yeye, lakini katikati ya kifo Yesu amesimama.
Amen.
Yesu amesimama.
Amen.
Katikati ya kifo Yesu amesimama.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walimalizana na yeye. Kuna watu walisema huyu mtu hana maana. Kuna mtu amekukosea dhamana, my brother, my sister.
Ndio.
Kuna watu wanasema wewe hauna faida yoyote.
Yes.
Kuna watu wanasema hakuna mahali unaenda mwaka huu.
Ndio.
Lakini mahali wamekurusha sio mahali utaangukia.
Ndio.
Unaangukia miguu ya Yesu.
Yes.
Unaangukia miguu ya Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimrusha kwa kifo, lakini huyu mwizi akatambua. Ambia jirani yako, tambua Yesu.
Tambua Yesu.
Imagine amekataliwa na kila mtu. Familia imemkataa. Serikali imeshindikana. Jaji amesema ahukumiwe kifo.
Ndio.
Huyu mtu sasa anaelekea Jehanamu. Unajua ni mwizi. Ni mwizi, anaelekea Jehanamu.
Yes.
Lakini katikati ya kifo amekutana na Yesu.
Amen.
Amekutana na mwenye uhai.
Yes.
Amekutana na yule anafungua milango na anafungua milango.
Yes.
Amekutana na yule anafunga na huwa anafungua.
Ndio.
Akatambua Yesu ni nani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu siku ya leo anahitaji atambue Yesu. Kuna mtu anahitaji kutambua Yesu siku ya leo. Kuna mtu anahitaji kutambua Yesu.
Amen.
Wakiongea mabaya ya Yesu, ongea mazuri ya Yesu.
Ndio.
Wakiongea mabaya ya Yesu, wewe fungua mdomo yako uongee mazuri ya Yesu.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ongea mazuri ya Yesu. Huyu rafiki mwenzake wameiba na yeye, wameiba na yeye. Ni rafiki yake, wanajuana.
Ni mikora.
Ni mikora na mikora dadi huwa wanajuana. Wakora huwa wanajuana.
Kabisa.
Wakora huwa wanajuana.
Hata kile walifanya wanajua.
Hata yule waliibia wanajua.
Hata kile kimewapeleka hapo.
Hata kile kimewafikisha hapo wanajua. Lakini tofauti ni mmoja anatambua Yesu.
Amina.
Mmoja anatambua Yesu.
Hallelujah.
Najua haujakamilika, lakini pengine unatambua Yesu.
Amina.
Najua uko na kasoro fulani.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya kutambua Yesu.
Yes.
Najua uko na udhaifu fulani.
Yes.
Najua pengine msichana akipita huwa unamezea mate.
Yes.
Lakini najua kuna kitu iko ndani yako.
Yeah.
Najua unaweza pita na mume wa mtu.
Yeah.
Unaweza pita na mtu fulani. Huyu mwizi alikuwa na makosa. Lakini ya Yesu siwezi guza.
Yes.
Ya Yesu siwezi guza.
Hapo siwezi.
Ya Yesu siwezi guza.
Yes.
Wameiba pamoja. Lakini ikifika kwa Mungu anaambia rafiki yake, nyamaza, wachana na Mungu wangu.
Kabisa.
Wachana na Mungu wangu.
Wachana.
Anasema mimi najua tumekosea. Anakiri mbele ya Yesu, najua tumekosea. Kuiba tumeiba.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuiba tumeiba, mabaya tumeyafanya.
Kabisa.
Tumefanya mambo yasiyofaa.
Yes.
Lakini Yesu usimpake matope.
Ndio.
Akamwambia Yesu, usijaribu kumpaka matope.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekosea, wameletwa hapo kwa sababu ya shida, kifo inawangojea mbele yao. Lakini huyu mwizi mmoja akatambua Yesu ni nani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu leo nataka atambue Yesu ni nani kwa maisha yake.
Yes.
Atambue Yesu Kristo ndani ya maisha yake.
Amina.
Atambue Yesu Kristo ndani ya maisha yake.
Yes.
Sio Yesu mwingine bali Yesu aliyekufa na amefufuka. Huyu mwizi ako na makosa mengi.
Yes.
Lakini ametambua Yesu. Ako na makosa yake na dosari zake.
Ndio.
Akamwambia Yesu, sikiliza hapa mpendwa.
Aje.
Akamwambia Yesu, my brother Patrick, ya kwamba mimi kukosea nimekosea na kuiba nimeiba.
Yeah. Kabisa.
Yesu, lakini siku ya leo naomba ukiingia kwa uhai unikumbuke siku ya leo.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwizi akamwambia Yesu, najua mimi kuiba nimeiba, najua hata pengine kuua nimeua, najua hata kupita na mali ya watu nimepita nayo.
Ndio.
Mimi najua mimi sio mtu mzuri, makosa mengi niko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu, leo ukiingia katika milango ya uhai, uingie pamoja na mimi.
Yes. Amen.
Uingie pamoja na mimi.
Hallelujah.
Wakati unaenda kubariki watu wako leo, hata mimi uniweke kwa hiyo orodha.
Ndio. Amen.
Wakati unaenda kuinua watu leo, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Mwizi ambaye alikuwa anaelekea kwa kifo, mwizi ambaye alikuwa amekataliwa na watu wote, kwa sababu ya kutambua Yesu, maisha yake ikabadilishwa mbele ya Kristo.
Ndio. Yes. Amina.
Mtu ambaye alikuwa anaenda Jehanamu, maisha ikabadilishwa siku hiyo.
Yes. Yes.
Majina yakaondolewa Jehanamu, akaandikwa kwa kitabu cha uzima.
Yes.
Mtu ambaye alikuwa anaenda kukufa.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kuna mtu ambaye maisha yake pengine ilikuwa inaelekea kaburini, lakini kwa sababu ya kutambua Yesu, Yesu siku ya leo anaenda kubadilisha maisha yako.
Yes. Ndio.
Anaenda kubadilisha maisha yako.
Yes.
Mhalifu anaelekea kwa kifo, akamwambia Yesu, nakuomba jambo moja. Mimi najua nimefanya makosa.
Yes.
Mimi najua sifai mbele ya watu.
Yes.
Mimi najua kuiba nimeiba.
Yes.
Mimi najua sio mkamilifu.
Yes.
Mimi najua sijasimama vile unataka.
Yes.
Lakini Yesu, nakuomba leo, natambua wewe ni nani.
Yes.
Yesu akamwambia, ninakuhakikishia, my God.
Yes.
Ninakuhakikishia, mahali watu walikurusha sio mahali utaangukia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mahali watu walikutupa, wakakufinyilia hapo ndani, wakakufunika na wakakufunga.
Yes. Yes. Ndio.
Yesu akamwambia, chochote kiliongewa juu ya maisha yako leo ninabadilisha.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Leo Jehova ana reverse kila kitu.
Yes.
Chochote huyo mhalifu aliambiliwa, akamwambia, ninakuhakikishia leo, ninakuhakikishia siku ya leo, nikiingia kwa uhai, nikiwachilia baraka zangu, utakuwa katika mstari wa mbele.
Yes. Hallelujah. Oh, yes. Amina.
Nikiwachilia magari, utapokea siku ya leo.
Yes. Yes.
Nikiwachilia kibali, kibali lazima itakuja juu yako.
Yes.
Nikiwachilia watoto, watoto utapokea siku ya leo.
Yes. Ndio.
Nikiwachilia ukombozi, lazima utapokea siku ya leo.
Yes.
Nikiwachilia baraka, lazima utapokea siku ya leo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ninapowachilia neema, neema utapatana nayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwizi akabadilishiwa maisha
Kabisa.
Wakati alitambua Yesu.
kwa sababu ya kutambua Yesu.
Recognize Jesus.
Recognize Jesus.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Recognize Jesus.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Recognize Jesus. Tambua huyu Yesu. Tambua huyu Yesu. Nataka utambue Yesu. Ndio maisha yako ibadilike, my brother. Maisha yako ibadilike, my sister. Maisha yako yaondolewe kiwango uliomo, upelekwe kiwango kingine. Tambua huyu Yesu siku ya leo. Tambua Yesu siku ya leo, na maisha yako lazima yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungependa kuokoka, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote. Siku ya leo ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru.
Amen.
Asante. Mungu awabariki sana. Mungu atupatie Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you. Makofi mazuri.
Makofi, makofi, makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu, makofi mazuri.
Makofi mazuri. Makofi mazuri.
Makofi, inua mikono yako juu, mikono yako juu.
Makofi mazuri.
Patia Bwana Yesu makofi, makofi, makofi.
Makofi mazuri. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Makofi mazuri.
Haya, pigia Reverend makofi mazuri.
Makofi mazuri. Makofi mazuri.
Haya, tupigie Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Thank you. God bless you.
Mtazamaji wangu, ningetaka tena nikualike hapa kwetu kanisani. Tuko Roysambu Flyover katikati ya Njoro Complex na TRM. Juma na Jumatatu tuko na huduma. Ukifika hapa, ikiwezekana umefika 6:30 au saa 12:30, utakuwa umefika wakati unaofaa, ndio tuombe na wewe Na tuweze kuabudu pamoja, na tukikuja wakati wa kuombewa, the presence of God itakuwa already imeshuka, na ukikuja hapa Mungu atakubariki sana. Na Jumanne nimesema Jumanne na Jumatano ndio tuko na wakati mzuri ya kuongea moja kwa moja, na Mungu atakubariki sana na Mungu atakutenda mema. Jambo lingine nimesema tuwe na umoja, tuwe na amani, na kila mtu apende mwenzake. Ni kwa sababu hata tukichukiana, kura yangu hata unitukane uniambie maneno mabaya, nikifika kura itakuwa ni siri. Kwa hivyo hakuna haja tushukiane na tuongee matusi na tuongee maneno mabaya. Kile tunahitaji ni amani katika nchi ya Kenya, na tunahitaji amani kila mahali, ndio Mungu naye aweze kuponya nchi yetu. Na tujue wakati tunaongea maneno mabaya, Mungu akikasirika, unajua ni Mungu alikuwa anaitwa Mungu ya Waisraeli, na alipokasirika na Waisraeli aliwaasha kwa muda mrefu, na kabla wakuja warudio na Mungu walibidi waanze kuomba na kutubu na kurudia Mungu. Tusifike wakati kama ule, wacheni tusimame na Mungu, ndio Mungu naye aitwe baba yetu na aitwe Mungu wetu na aitwe rafiki yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako Mfalme, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji na anayetusikiliza katika Mwangaza wa Neno FM. Mungu ukawabariki na Baba ukawatende mema. Kuna watu wengi wanatutazama, wanatusikiliza mahali pote walipo. Mungu wabariki na Baba uwatende mema. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa miujiza. Sifa ni zako, shukrani zote na utukufu wote ni wako. Tembelea kila jamii, tembelea kila familia, tembea kwa mahospitali, tembea kwa majumba zote, mafamilia zote, ukaleta ukombozi na uponyaji. Tunaombea magereza zetu, tunaombea nchi yetu ya Kenya ikaweza kupona. Hii roho ya chuki, roho ya vitina, roho ya matusi, Baba ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Baba, ingia ndani ya kila ulimi na kila mdomo, ili watu wakaweza kunena mambo mazuri ya kukutukuza. Watu Baba wameshukia neno lako, wameshukia makanisa, ni kwa sababu Mfalme, roho wa Mungu akitoka ndani ya watu wanakuwa ni watu ambaye wananena mabaya. La Baba, tunakuomba uingie ndani yao ili wakaona mema, waache kuona kila wakati mabaya. Na Baba, ukitenda hayo, sifa na utukufu zote Baba zitakurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen.
Sifa na